Info Channel. Subscribe.
Mitego leo kwenye uzinduzi wa album pia ya mshikaji wetu Rich Mavoko. Of course ni mmoja kati ya washikaji wa karibu kabisa, labda pengine siku ya leo kwa Rich Mavoko. By the way, pia ni mwaka mzima sasa hivi Rich Mavoko hatujamsikia. Uwepo wako leo kwenye albamu yake mpya ukoje labda?
Ndio maana nimekuja kusikiliza. So ni mtu ambaye namwamini, sure ni mshikaji wangu, shafanya naye kazi kama mbili tatu hivi. Ni moja kati ya mafundi kweli. So nimekuja kusikiliza ufundi wake kwenye albamu yake leo, ndio maana niko hapa.
Okay, sawa, ni mwaka mzima sasa hivi jamaa hatujamsikia, ukimya wake kama msanii mwenzake, wewe unaichukuliaje ule ukimya?
Kila msanii ana target zake. Maybe target yake ilikuwa ni hii, so tunatarajia kusikia ufundi mkubwa zaidi kwa sababu amekaa mwaka mzima kimya. So hii ilikuwa ndio target yake. Leo tutasikia target yake iko sawa au haiko sawa.
Sawa bana, Nay wa Mitego, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ushawahi kufanya naye ngoma. Nimesahau jina kidogo ile ngoma ambayo ulifanya na Rich Mavoko.
Naitwa acheze.
Na acheze. Of course ni ngoma kali sana. Ni kitu gani ambacho Rich Mavoko anacho unahisi wasanii wengine hawana?
Kitu ambacho anacho Mavoko, ana vitu vingi, lakini ni mtu ambaye akipenda kitu chake anakuwa, yani cha kwako wewe akipenda anakivaa kama cha kwake. Wasanii wengine wako tofauti. Mimi nimefanya naye kazi kama mbili tatu kama nilivyosema. Mna rekodi, so mmeshakubaliana kurekodi kufanya kazi. Hata kama mmemshirikisha ana play parts kama wimbo wake. Mtarekodi leo, mtamaliza, kesho atakuja atakwambia bwana, kitu fulani hakiko sawa hasa kwenye verse yako. So hiki ni kitu cha tofauti ambacho anacho Mavoko.
Umehusika kwa namna moja yoyote labda kwenye fundi?
Sijahusika. Lakini kualikwa tu tayari ni kushiriki kwa namna moja au nyingine.
Na hiyo Mitego ni mtu ambaye pia ni adimu sana kwenye matukio kama haya. Kwa nini leo kwa Rich Mavoko?
Kitu gani kimemshawishi?
Lakini pia matukio mengine hutokei mzee wangu.
Mimi napenda mtu ambaye ananipenda pia. Yaani ukinipenda mimi nitakupenda. Usiponipenda sikupendi.
Kwa hiyo
Ukinijali nitakujali, usiponijali sitakujali.
haupati mialiko yoyote labda kwa wasanii wenzako?
No, but Mavoko ni mshikaji wangu. Kuna the way ambavyo tumeongea mpaka nimekuja.
Kuna washikaji wengine ambao sio washikaji zako pekee.
Sio lazima uwe mshikaji wangu. The way tutakavyozungumza ndivyo ambavyo nitakavyoweza kuja au kutokuja.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about kile ambacho kina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, issue nzima ya msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Nay wa Mitego umeonekana ni mtu ambaye pia uko front sana kupinga Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho. Kwa nini huna imani na Steve Nyerere?
Watu washazungumza vitu vingi kuhusu hilo. Sidhani kama kuna haja ya mimi kuendelea kuzungumza ile. But tumeona asilimia kubwa ya wasanii hawakubaliani na hilo. In short tu, kile kiatu ni kikubwa sana. Umeelewa? Hivyo tu.
Sawa bana, last time Karim J tulipiga naye story. Of course na mimi ndo nilimuuliza, nakumbuka swali. Nilimuuliza vipi kuhusu Nay wa Mitego kuonesha kutokuridhishwa labda na cheo ambacho amepewa. Alinijibu simjui naye. Kupitia account yangu ya Instagram nikapokea some of DM za wasanii baadhi wakawa wanasema mbona sasa jamaa anaonekana kutugawa wasanii mapema, akaanza kuzungumzia mambo ya Chadema, CCM na nini. What your comment on that?
Kwanza kabisa mimi niwaambie leo hapa mbele ya waandishi wa habari, karibu asilimia kubwa ya waandishi wa Tanzania nzima, mimi sio mwanasiasa, mimi sina chama. Bora kuna wasanii mnajua ni wanachama wa CCM, wengine Chadema. Mimi sina kadi ya chama chochote. Hilo nataka watu wajue. Mimi sina chama. Mimi sio mwanachama wa chama chochote cha siasa.
Kubali.
Umeelewa? Mimi nikikupenda kama kiongozi, nitakupigania, nitakupambania. Mimi nikikukubali kama mwandishi, mimi na wewe tutakusapotiana. So mimi ni tofauti na wasanii wengine wengi, mnajua ni wasanii wa CCM. Mimi sio msanii wa Chadema, mimi sio msanii wa CCM. Mimi ni msanii wa Tanzania. Done. Kwa chochote kitakachohusu wa Tanzania, mimi nitakiimba, nitakizungumza kwa hali yoyote ile. Hiyo ndio tofauti yangu mimi na wasanii wengine. Hii ndio tofauti ya mimi na wasanii au baadhi ya watu wa vyama fulani. Umenielewa? Mtaonekana hivyo kwa sababu labda sikubaliani na mambo yao. Mimi sio mtu wa kupangiwa vitu, mimi sio mtu wa kufuata mkumbo. Mimi naishi kwenye kile ninachokiamini. Nilizaliwa hivyo na ndivyo ninavyoishi. So kwanza kabisa alinikosea, kuniambia mimi ni msanii wa chama fulani. Mimi sio mwanachama wa chama chochote cha siasa. Mimi leo nikimpenda kiongozi fulani wa chama chochote nitamsemea, kwa sababu kipo ninachokiamini ndani yake. Ndio maana mimi, wewe kama ni mshikaji wangu, dunia nzima ikikukataa, lakini mimi nikasema wewe ni mshikaji wangu, acha dunia ikukatae, ila mimi nikupitisha, nimekupitisha. So mimi niko hivyo, nadhani amenikosea, na ndio maana tunasema yani ile ni nafasi ambayo haiwezi, haimstahili yeye kuwa msemaji wa wasanii. Muziki uko serious sana, hauhitaji vichekesho. Muziki ni maisha ya watu.
Yes, moja kati ya kitu pia ambacho alikizungumza ni kwamba unaimba nyimbo ambazo inazigawa taifa. Yaani kupitia nyimbo yako wewe taifa linagawanyika. Kuna baadhi ya watu wanakuwa huku, baadhi ya watu wanakuwa huku according to mashairi.
Unajua, nadhani labda kama alizungumza hilo, hata wananchi wa kawaida wanaweza kunisaidia kujibu. Umeelewa?
I have a grip
Mimi sijawahi kuimba wimbo unaowagawa watu. Tatizo langu ni hili, tofauti yangu ni hii moja na wasanii wengine.
moja.
Wasanii wengine asilimia kubwa wanatukuza kila kinachofanywa na mamlaka fulani. Mimi nasimama kwenye vitu vya msingi, ndio maana nitaonekana labda kwa watu ambao wapo kwenye madaraka fulani watahisi labda na wagawa, au mtu anayetafuta cheo fulani atasema kwamba Nay anawagawa watu, lakini mnajua nyinyi waandishi mnakuwepo hata kwenye matamasha. Mimi nikiimba hawaimbe kwa sababu wananchi wananipenda na wananiamini. Umenielewa? Kwa sababu nawasemea, nawasimamia vitu ambavyo wasanii wengine hawafanyi. So hiki ninachokifanya ndicho ambacho watu wanataka kusikia. Ila watu wanajali maslahi yao binafsi kuliko watu wanaowasupport. Mimi najali watu wanaonisupport kuliko maslahi yangu binafsi. Ndio maana na risk kuongea vitu vingine very sensitive.
Okay.
Yeah.
Sawa Nay, kitu gani ambacho unahisi kirekebisho kwenye shirikisho la muziki Tanzania ambalo pia labda kwa namna moja ama nyingine Nay labda akitoa neno lake kuna nafasi ambayo pia inaweza ikahusika?
Cha kwanza, rais wa shirikisho hastahili kuendelea kuwa rais wa shirikisho. Fid Q anatakiwa kujiuzuru kwa ajili ya heshima yake iliyojenga kwa muda mrefu na heshima ya mziki na mashabiki wake.
Okay.
Hivyo tu.
Sawa, kwenye Instagram yako uongozi wa Free Nation umeandika barua moja ndefu sana ambayo umejitoa kwenye tuzo of course.
Nimejitoa kwenye tuzo za
Kitu gani ambacho kimekusababisha ujitoe kwenye tuzo?
sio kwa ubaya. Maybe nitashiriki mwakani. Na sababu nyingi tu za msingi. Nyie kama mkiwa kama waandishi mnaweza mkanielewa zaidi. Kwa sababu baada hapo maybe sitohitaji maelezo mengine yoyote.
Bwana umepiga
Unamaanisha nini Nay? Mbona umetuacha kwenye njia panda mzee wangu?
Nilikuwa kwenye category kama tano ambazo uongozi wangu uli request baada ya kupata simu kutoka kwa wadau ambao walihitaji mimi nishiriki kwenye tuzo, but mimi nilikataa. Nisema nawajua BASATA, tuzo ni za BASATA. Nyi waandishi mnajua mimi na BASATA always huwa tunavutana. Sema acheni niendelee kufanya muziki wangu na waheshimu BASATA, najua ni serikali, lakini mimi na watu wa BASATA hatujawahi kwenda sawa. Achaneni na hizi tuzo. Umeelewa? Wakasema no, shiriki, vitu vimechange. Nikawapa hilo jukumu uongozi wangu. Nikamwambia mimi simo. Mnajua nilichofanya mwaka jana. Angalieni kipi mnaweza kufanya, siwezi kuwapinga kwa sababu nyinyi uongozi wangu. Wakakaa na baadhi ya wadau waka request categories 5. Nyimbo zikaingizwa 3. Baada ya categories kutoka, nimebakiwa kwenye category moja. Sio mbaya, sio kosa. Umeelewa? Lakini category hii ulioniweka ya msanii bora wa hip hop wa mwaka hai make sense. Kila msanii ambaye yupo kwenye ile category yupo kwenye kinyang'anyiro cha wimbo bora wa mwaka. Ili ukimpa tuzo ya msanii bora wa hip hop wa mwaka, ana wimbo kwenye category ya wimbo bora wa hip hop wa mwaka, si ndio?
yeah, for sure.
Mimi nipo kwenye category ya wimbo na msanii bora wa mwaka, sina wimbo wowote, unanipa tuzo ya nini? Nashiriki ili iweje? Sina wimbo. Done.
Maybe ulisubmit pia mwaka huu ngoma, sio?
Nimemaliza hilo.
Okay. Na ila hapa la mwisho umekuwa against sana na baadhi ya wachungaji ambao pia wanaibuka sasa hivi. Tumeona ulimwataki vibaya sana Masanja Mkandamizaji, MC Pilipili, lakini pia na Bishila.
Si pilipili pia.
Kwa nini umekuwa huna imani na wao wachungaji wanaokuja wapya sasa hivi?
Hey, masuala ya imani, hivyo ni vitu vyangu binafsi. Sio amini, imeisha.
Okay.
Ni kama wewe utakapoamua kuamini ng'ombe, Hakuna mtu anatakiwa kupinga. Ni kama ambavyo wewe utaamua kuto kuniamini mimi, mimi sitokupinga.
Imani yako ni ipi wewe?
Huna haja ya kujua imani yangu.
Bana, mimi na swali la mwisho bwana. Nakumbuka mwaka jana ulitoa nyimbo ambayo inaitwa Alisema.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi ni nyimbo ambayo ilikuwa na ujumbe fulani hivi, ukisikiliza ilikuwa haipaswi kufungiwa, lakini baadaye tuliona ikaja ikafungiwa. Ndani ya ile nyimbo sikumbuki dakika ngapi wala mstari ngapi, lakini kuna mstari ambao ulisema kwamba mama ameniambia nisimbe tena, ukasema hii ya mwisho kaza simbi tena. Ni kitu gani labda pengine ambacho kimekufanya kimekuvutia sana ukaendeleza kufanya harakati za kulisemea taifa?
Mimi nipo hapa kwa sababu ya Watanzania. Ndio alinifanya naishi maisha haya ninayoishi. Umeelewa? Mimi na enjoy maisha yangu. Umeelewa? Sababu ya mimi kuishi maisha ninayoishi ambayo nayafurahia leo ni support ya Watanzania. Nilitaka kuacha kufanya hivyo, lakini nafsi yangu ilikuwa inanisuta kila siku. Leo nazungumza, sitoacha na haitokuja kutokea mpaka siku labda nitaenda kaburini. Yeah.
Na sababu ya nyimbo zako kutokucheza kwa baadhi ya radio station na nini na kwa nini?
Wanalinda ugali wao. Mimi si walaumu. Sijawahi kukaa sehemu nikawa ilaumu media haipigi wimbo wangu. It's okay. But mimi ninacho enjoy, nimetengeneza fan base kubwa ambayo hata wimbo wangu nikienda nikiutupa tu Manzese pale au Kariakoo, Tanzania nzima itajua kwamba Nay ametoa wimbo. Hicho ndio kikubwa. So saizi sina muda wa kuilaumu media yoyote ambayo haipigi wimbo wangu. Na nyimbo nimetoa zaidi ya 4 mwaka jana. Zimekuwa namba 1 kila sehemu. Zimefanya vizuri everywhere. Lakini hazijawahi kupigwa redioni. Why nianze kuwalaumu watu leo? So wanalinda ugari wao kwa sababu kila mtu anaangalia kesho yake. Mimi niliamua kuchagua kuwa upande wa watu wengi kupitia mziki wangu. Wao wameamua kukaa sehemu ambayo wanahisi ni sahihi zaidi.
Tuna yale maji yetu yale huwa tukipanda kwenye stage mashabiki waga wanauliza huwa yana nini yale?
Ukichoka ukirudi nyumbani unafanya nini kitu cha kwanza? Si unaoga?
Unaoga.
Unajisikiaje baada ya kuoga?
Watu wanahusisha na mambo
Si unapata nguvu?
Bana, neno la mwisho kwa Roma, moja kati ya msanii mwenzio pia ambaye anafanya harakati kama za kwako.
Maji ni baraka.
Nimesikia wasanii wengi wanasema kwamba Roma arudi, this time nchi iko shwari na nini. What's your comment on that? Kama msanii mwenzio ambaye unafanya harakati kama zake.
Sidhani kama nastahili kuzungumza zaidi kuhusu Roma. Yeye ndo anajua why yupo huko. Yeye ndo anajua lini atarudi nyumbani.
Umemiss maybe?
Ni mshikaji wangu tunazungumza.
Okay.
So tukiwa tunazungumza inatosha. So ni mshikaji wangu.
Lakini pengine labda anaweza kaona hii interview unamwambia nini?
Cha kumwambia? Sina cha kumwambia. Aendelee kuishi maisha yake.
Sawa.
Haina noma ne. Thanks for your time.
Gangana Infoz Channel. Subscribe.